Bwana, mambo vipi? Hii ni Kilifi News Online TV ambapo katika kitengo cha tambua msanii wako hivi leo tumeweza kutembea mjini Watamu, tumekita kambi katika studio za Bianca Nero ambapo chini ya uongozi wa Kilifiwood Film Industry tumeweza kutembea hapa kutambua wasanii, kwamba atakuwa anatueleza hapa msanii mmojawapo kati ya wasanii ambapo wako chini ya lebo ya Kilifiwood Film Industry. Atakuwa anatuambia majina yake kamili, majina yake ya kazi na anafanya vipi katika industry hii ya music. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh mwanangu.
Wanakuita nani?
Wananiita Jossyboy, au sio? Jossyboy.
Yeah, Jossyboy, hiyo ndio jina lako la kitambulisho ama ni jina lako la kazi?
Jossyboy ni jina langu la kazi, lakini majina yangu ya uhalisia ni Franklin Maita, mimi ni Mgiriama.
Franklin Maita, wewe ni msanii
Aya, mimi ni msanii.
na unafanya mziki type gani?
Mimi nafanya mziki wanaoita mziki wa banapoa, lakini kikwetu sisi ni R&B. Yeah.
Yep, so unafanya R&B.
Yeah.
Ya mziki kwa sasa hivi unakupelekaje?
Siwezi sema unanipeleka vizuri, manake katika kila hatua nayopitia lazima niweke kung'ang'ana, lakini yote tunamwachia Mungu, manake bila kung'ang'ana mwanangu huwezi kula. So nashukuru na hivyo, lakini sijaona mafanikio vile, lakini najua ipo siku nitafanikiwa.
Yep, katika hii industry ya music mjini Watamu hapa, wewe umeanza mziki lini?
Mimi kwanza mziki nilianza muda mrefu, tuna miaka 3 before. Si mbali vile, lakini nina muda. Yeah.
Yep, ndani ya miaka 3 katika industry ya music mjini Watamu uko na album ngapi?
Moja peke yake.
Yeah, amesema anaitwa Jossyboy. Jossyboy hapa ni msanii kutoka Watamu na anatuambia ndani ya miaka 3 ameshaitengeza album moja katika industry ya music hapa mjini Watamu. Vipi album yako ambayo umetengeza inatambulika kwa jina gani na iko na nyimbo ngapi?
Okay, albamu yenye nilifanya inatambulika kwa jina la Haina Wasi na iko na nyimbo 6 tu kwa sasa. Yeah. Huo ndio uwezo nilioweza fanya so far. Yeah.
So far audio ama album ambayo uko nayo sasa hivi iko na nyimbo 6 kama ulivyosema. Vipi, iko na video ama ni audio peke yake album hiyo?
Okay, iko na audio 5 na video 1. Yeah.
Yep, na video hii ambayo iko ndani ya album hiyo ambayo umeshaachia umesema inaitwa Haina Wasi.
Yep.
Yep, Haina Wasi hiyo ndio nyimbo ambayo ni hit song katika album hiyo.
Hiyo ndo nyimbo naipenda sana, lakini sasa video yenye nimeifanyia, ngoma yenye nimeifanyia video ina jina la Jinyanyue, ndo ngoma nimeifanyia video.
Yep, Jinyanyue ni video ambayo umeshafanya vile.
Yep.
Vipi, umesha release hiyo video yako official ama ni video ambayo bado umeibana lakini?
So far bado hatuja release, lakini hivi karibuni tuna mpango wa ku release.
Yep. Na mashabiki wa Watamu katika industry ya music wamekupokeaje wewe kama msanii ambaye kwa sasa hivi uko ndani ya miaka 3 na uko na album moja? Wamekupokeaje mashabiki wako hapa mjini Watamu?
Okay, nashukuru, naweza sema nashukuru kwa sababu kulingana na venye naona mimi mwenyewe, maanake nikipita pale watu wananisaluti tu. Unajua katika kila kazi hapakosi pingamizi, si kweli? Lakini sasa kwa wingi mimi huona tu wanani appreciate mazee, kazi yako ni though hujaenda far, lakini we can see you can make it mazee. So nashukuru na hivyo, yeah, wananipa morale tu sana, kwa hivyo naweza washukuru mazee kwa hivyo.
Naamini kwa sasa hivi kupitia Kilifi News Online TV kuna watu ambao wataona video yako hii ya interview. Vipi wewe katika mitandao ya kijamii wanakutambua kwa jina gani ili wawe rahisi kukutafuta?
Jossyboy ndo jina ambalo ukinisearch pahali popote pale, ukiniulizia pahali popote pale, yaani limeshinda hata lile jina langu la uhalisia, maanake Jossyboy ndo imejulikana kote. Kwa hivyo ukinisearch na Jossyboy pahali popote pale, ofisini, nyumbani, katika hala zangu za kazi, utanipata tu na Jossyboy. Jossyboy ndo jina langu.
Okay, Jossyboy, ndani ya miaka 3 ni changamoto gani ambazo ushazipitia katika music?
Zipo mingi sana changamoto, nimepitia changamoto nyingi kufikia pahali pa kukata tamaa, lakini sasa watu wanasema usife moyo. Nimepitia changamoto za kurudishwa studio ambazo kwa wasanii wengi huwa ni kawaida. Nimepitia pahala pakuwa unafukuzwa katika studio ambayo hujui kuimba mwanangu, ama vipi? Ama uweza tunga nyimbo alafu karibia nyimbo nzima warekebishwa na producer. Sasa unajua ukienda pale umeenda na touch yako ya moyo, lakini unapata sasa wimbo mzima watengenezwa na producer. Sasa changamoto kama hizo nishapitia, na nimepitia changamoto zingine za kuwa nyimbo uko nazo, lakini sasa hujui utajiendeleza vipi.
Umenielewa? Lakini kwa huu muda mfupi nashukuru Mungu amenionekania pakubwa kwa hatua hii niliyofikia. Yeah.
Yep, na sasa hivi labda nikuulize, mbali na music unafanya kazi gani nyingine?
Mimi kazi zangu ni za mikono. Mimi ni mchoraji kwa sababu babangu pia ni mchoraji vile vile. Hasa kipawa kile nikakilita automatically. Kwa hivyo mimi ni mchoraji mbali na kuimba. Yeah.
Yep, na tukiachana na mambo ya kazi tofauti na muziki, labda tuseme katika music kuna mtu ambaye anakushika mkono, labda uko signed under management fulani, ama wewe mwenyewe unajisimamia wewe mwenyewe kama wewe?
Au sio? Okay, mi Jossyboy kwa sasa niko under kilifiwood, na kilifiwood ni kampuni inayodili na talents, au sio? So ikaja tu kabainika Jossyboy ni mzuri kwa pali fulani na tuweza kukusaidia kwa hili na lile, so tuweza shirikiana. So pale wakaniunga mkono kilifiwood, so far ndo imenifikisha hapa napoweza sema nimefika. Yeah.
Yep, na pengine kuna wasanii katika industry ya music labda Kilifi County ama Kenya mzima kwa ujumla, labda wanataka kujua Kilifi inapatikana maeneo gani na ni vipi watafanya ili waweze kujiunga, na pengine wako na vipaji pia wao ambao wangependa kujitambulisha na kuonekana katika Kilifi, waitafute wapi na inapatikana wapi?
Bwana, tukisema Watamu wako na vitamu, au sio? Na kilifiwood inapatikana katika jiji la Watamu, au sio? Huku ndo kwenye ofisi kuu ya kilifiwood na ni kampuni ambayo imewekwa kwa vijana wenye talanta mbadala, au sio?
Yep.
Na kilifiwood iko Watamu. Kwa hivyo hili ndio eneo husika la kupata ofisi ya kilifiwood. Kwa hivyo wewe kama una talanta yoyote, uimbaji, au sio, na uko huko, twaweza kupata kupitia kilifiwood ili ukatujoin, ya kitu kama hiyo.
Yep, na kama ulivyoingia hapa naona umeingia na jamaa Zinga ambaye yuko nyuma yako. Vipi, inawezekana kuwa ni bodyguard wako?
Hajafikia kwa bodyguard wangu, lakini kwa upande mwingine mtu wangu wa muhimu sana, au sio? Huyu ndo director wangu. Sijui labda aweza ongea mawili matatu,
Yo yo yo, bwana director.
Yo, yo, inakuwaje Dan Flavor?
Poa poa sana, niambie.
Fresh, poa tu.
Wanakuita nani?
Wananiita Johanna kama jina la mziki ama jina la kazi. Ukicheki katika video za Jossyboy ambaye ni msanii wangu, basi mimi ndo director wake. Jina linatokea pale.
Yep, na una lipi la kusema kuongea kidogo tu kuhusu msanii wako hapa Jossyboy?
Ya, kuna mengi ya kusema lakini kwa sasa muda unapotuchenga kiasi, itabidi tubane bane kiasi. Changamoto ni nyingi tunazopitia. Pia hasa upande wa kushoot video unakuta tunapata tabu sana upande wa locations, materials, nini, vitu viko vingi sana. Lakini sasa tunajikaza hivyo hivyo, tunapeana mikono nini na tunaendelea tunafanya kazi pamoja.
Yep.
Morali.
Yep, na tukirudi upande wa mwanamuziki wetu wa leo Kilifi News Online TV, Mr. Jossyboy yuko hapa, labda ningependa kurudi kwako, vipi, ni kipi gani ambacho umeweza kukipangia mashabiki wako ambapo wakae wakisubiria kwamba Jossyboy huenda labda kwa muda mchache kuna kitu ambacho ametuandalia?
au sio? Mi kwa kile anayenitazama na kile anayenifagilia, mi naweza sema nimewaandalia bonge, au sio? Wao wanasema harusini kuna bonge la keki, au sio? Lakini kwangu mimi nina bonge la ngoma ambayo nimewaandalia na najua hilo mwanangu sikuwa bwaga, au sio? Ngoma yenyewe inaitwa Zero. Hilo ndo title la ngoma ambayo ni next project ninaenda kufanya. Yeah.
Yep. Na pengine katika malengo yako katika industry music, labda after 2 years ambazo zinakaa, ni kipi kikubwa ambacho umepania kukifanya?
Okay. Mimi after 2 years kuna mengi ambayo ninapenda kuachieve, au sio? Kwanza ufanyaji wangu wa kazi nataka kuongeza ufikie pahala pakubwa, au sio?
Yep.
Alafu mimi mwenyewe nijiestablish. Na unajua kwa sasa huwezi jua na mawazo, but as the time goes on ndo pale fikra za kufanya mambo haya mambo yale yanakujia, au sio? Lakini kwa sasa siwezi sema nataka kufanya nini, umenielewa? Kwa sababu sijakuwa na hicho kitu, lakini mtu lazima awe na malengo. Yeah.
Yep, na kwa sasa hivi labda ni producer gani ambaye hujaifanya kazi naye lakini unatamani sana siku moja kama ukipata nafasi unaweza fanya kazi naye, iwapo iwe ndani ya nchi yetu Kenya ama pengine nje ya nchi?
Okay, maproducer wazuri wapo, au sio? Na mimi naamini yule producer aliofanyia mtu ngoma huwa na uwezo wake, au sio? Sa ikija nikifanikiwa kufanya naye ngoma, mimi basi fresh, au sio? Maanake atakuwa sasa ana uaminifu wake, umenielewa? Sasa mimi siwezi sema eti natamani ya kuwa nafanya producer huyu ama huyu. Mimi yoyote ambaye anaweza kufanya kazi na mimi basi fully, Au sio?
Yep, lazima kila msanii anaweza kuwa na ndoto yake, lazima.
Ni kweli, ni kweli.
So na katika kwa rank ma producer lazima unajua kuna producer fulani ni mkali kushinda producer fulani. That's why nikakuuliza labda katika wale producer ambao wako anga za juu, wewe ni producer gani ambao unapania kufanya kazi naye?
Okay. Mi siwezi kuwa specific kwa sababu kila mtu ana unique style yake ndani yake. Kama vipi?
Yeah.
Wewe ukapenda mtu mweusi wewe umeona nini? Mimi nikapenda mtu mweupe wewe ameona nini? Kwa hivyo kila mtu anao dhahabu aliyoandaliwa, au sio? Kwa hivyo mimi wote nawapatia tiki. Umeelewa? Wote wako poa. So siwezi sema huyu ni mzuri, huyu ni mzuri kushinda huyu. Ah ah. Wote ni wazuri. Kwa hivyo mimi siwezi sema huyu, mimi sina hivyo. Yoyote tunafanya kazi, tunashirikiana kwa nini, au sio?
Okay, so dakta, hivi kwa mfano sasa ungetokea nafasi labda upate nafasi ya kuwa ume connection ya kufanya kazi na Lizer, unaweza jiunga naye ama pengine utasema tu kwa sababu producer wote wako sawa, mimi siwezi enda Tanzania kufanya kazi na Lizer.
Itakuwa ni baraka kubwa kwa Mungu, maanake opportunity kama hiyo wengine hatuna, au sio? Na nimejitolea kufanya kazi ya muziki na hapana ubaya kama Lizer tunaweza kufanya kazi pamoja, basi sawa, umenielewa? Kwa sababu yeye ni producer na ananihitaji mimi ili tufanye kazi, si ndio? Tutafanya kazi, mimi wala ubaguzi sina kaka, msijajaliwa kabisa, yeah.
Okay, so dakta, na pengine nikuulize swali labda wasanii wetu hapa Kenya ni msanii gani ambaye unaona huyu style yako ya music unaimba, unaona kabisa ni msanii gani superstar Kenya ambaye unaweza andika mistari na mkatoa kibao pamoja?
Okay. Kwa Kenya saa hii wajua mi hupenda kufanya mtindo wangu, umenielewa? Hasa nikiangalia katika hali ya muziki, Kenya wako mbele, au sio? Kenya wako mbele na ni nchi yangu, si ndio? Lazima nipende, umenielewa? Na kuna wasanii wazuri wazuri, ndio nikakwambia hivi, msanii kama wewe ni mzuri na umenikubali, mimi siwezi kukataa, ama vipi? Mimi siku zote mimi lazima kila mtu awe na role model, ama vipi?
Yeah.
Role model ni wengi mwanangu. Weza mpenda huyu kwa staili hii, ukampenda huyu kwa staili hii. So yeyote huyu, mimi nawafagilia wote, mbona wote nawapatia tiki tu. Yeah.
Jossyboy, labda unakwepa swali langu kimpango kwa sababu gani? Najua wewe kama ulivyoniambia mwanzoni una style fulani ya muziki ambao unafanya. Ndio that's why nikakuuliza katika ile style yako ya music ambayo unafanya kuna wasanii superstar Kenya ambao bado wanafanya style kama yako.
Yeah.
Kati ya wale wasanii sasa ni msanii gani ambao unaona unaweza fanya uketi naye chini na ukaandika mistari na ukafanya naye collab, bonga la collab?
Au sio? Okay, msanii mwenye naweza sema tuweza fanya, umenielewa? Ni yule ambaye ameamua, umenielewa? Na akajua kitu gani kinastahili, umenielewa? Tumeelewana. Unajua huwezi fanya kazi na mtu ambaye hamjaelewana. Sasa ili mradi tumeelewana na tukiangalia hivi meseji zetu zina match, umenielewa?
Yeah.
Basi mbona shwari tufanya kazi pamoja, umenielewa? Provided ni wa R&B na si umesema tofa tofa, yeah, that's it.
Jossyboy, yeah, umeoa?
Ndio. Ah, bado sijaoa.
Unasubiri nini sasa?
Basi hayo masuala ya kujipanga mimi mwenyewe, alafu masuala mengine bwana atakujibu private bwana. Sasa usiwe na wasiwasi.
So una shemeji?
Usijali, unajua masuala mengine ni chumbani, au sio? So swala kama hilo nitakupata, nitakwambia na nini, watu usifanye wasiwasi.
Yeah, unajua Jossyboy, maswali haya nakuuliza si kwa ajili yangu, nakuuliza kwa sababu ya mashabiki wako ambao wanakutazama hivi sasa.
Yeah, ni kweli.
So kuna mashabiki labda unajiuliza vipi Jossyboy tunamuona kila siku katika mihangaiko ya maisha. Vipi ameoa ama vipi? Unajua kunaweza kuwa kuna vidoshodocho vingine vinakumezea mate, you never know.
Ah, bado sijaoa, manake jukumu la kuoa anasema si jukumu dogo, umenielewa? Wanasema akili kazini, umenielewa? Na kwa umri nilionao mimi najihisi bado nafaa kutafuta, umenielewa? Maanake mtu mwenye akili tambuzi ni yule kwanza anatafutia familia, tena basi anaangalia swala la kuoa, ndiposa aweze kuwa na lifestyle yenye haina matatizo. Kwa hivyo hilo swala sijalifikiria kwa sasa, bado nafanya kazi yangu, umenielewa?
So kwa sasa wana Kilifi News Online TV, Jossyboy ameweza kuweka wazi kwamba kwa sasa hivi yuko single. So mnaweza kumtafuta kwa mitandao yake ya kijamii kama alivyoeleza hapo mwanzo, kila aina ya mtandao pale, media zote mtafute kwa Jossyboy. Vile vile Jossyboy, tuweze kurudi kwako. Labda nikuulize wewe ni wa dini gani?
Ah, mi ni Mkristo. Yeah, ni Mkristo na naenda kanisa la Jumamosi. Yeah. I'm a Seventh Day keeper.
Kuna gonjwa ambalo limeweza kuchipuka nchini kote ama duniani kote, COVID-19 ama coronavirus 2019. Wewe umelipokea vipi na linakupeleka vipi haswa msimu huu?
Kiukweli siwezi sifia. Kiukweli ni hali nzito na iliyobeba hali mbaya. Umenielewa? Nikimaanisha nini? Gonjwa hili kwanza limezorota hali yetu ya biashara, tena usalama vile vile umepungua. Umenielewa? Freedom ya mtu kufanya mambo yake, labda unajua pesa zatafutwa kwa kila njia. Umenielewa? Sasa ule muda ambao wewe unaweza jipanga ili kusaka pia ni wa kufanya kupangiwa. Sasa naona limeathiri kiupande mkubwa, so mimi siwezi lisifia. Kenye naweza omba basi ni Mungu tu, manake hili bila Mungu, umenielewa? So hili basi labda kuwahimiza wale wenzangu msife moyo, umenielewa? Na ombeni sana, hilo ndio jambo naweza waambia, umenielewa? Yeah.
Yep, na hapo awali tumeweza kuona katika mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wanaweka comments zao kwamba kuna nyimbo ambayo umeshaitoa kuhusiana na janga hili la corona, lakini ni kwamba hujaiweka wazi. Wewe unazungumzia jambo hili?
Nyimbo ipo mtandaoni tu, yeyote anayeziona. So far ngoma hiyo mimi nilitoa mwezi uliopita, au sio? Na nilitoa mwezi uliopita nikiwa na madhumuni ya kila mtu aone, ielimishe jamii. So kama kuna tetesi za kuwa sijaitoa officially, basi hapo sina. Maanake ngoma hiyo iko mtandaoni na kila mtu ana uhuru wa kuiona, maanake ni ngoma inayowasilisha ujumbe kwa jamii. Yeah.
Yep, na pengine kwa sasa hivi kwa niaba ya wasanii wote Kenya mzima ama Watamu yote kabisa industry ya music, kuna ombi gani ambalo unaweza kupelekea serikali hususan sana upande wa mambo ya talents na music?
Sasa ombi langu kwa serikali ni hili, wajue kuna vijana ambao hawajiwezi, umenielewa? Kuna vijana ambao hawajiwezi kiupande wa muziki. Mtu anayo talanta lakini unapata sasa hawezi endelea, umenielewa?
Yep.
Sasa kwanza facilitation of material yafaa kuwepo, umenielewa? Vijana wanafaa wafanye miradi ya kuwa vijana watajisajili wajulikane, umenielewa? Hilo ndio ombi langu la kwanza. Halafu lingine wafanye ukombozi wa vitu, vijana waweze kujimudu navyo, umeelewa? Unajua sanaa ya muziki bila ala unajua haviendi, umeona?
Yep. Yep.
Sasa promotion ya material inafaa iweko, alafu pia wasaidie upande wa coaching of music ni nini, watengeze shule za muziki pia itasaidia, umeona? Maanake wengi wa kawaida mtu anang'ang'ana na studio alafu akipata da italeta pesa hii, alafu vocals zenyewe hazijakuwa fresh ni nini, sina mtu akunisaidia, unaona anakata, umeona?
Yep.
Na unapata sasa mambo yake ashakata, ana lose focus. So mimi ningependa kwa msukumo huo wajaribu kusukuma hawa vijana wetu, maanake wengi bila gongo, unajua punda bila gongo haendi, umeona?
Yep.
Yeah. So hilo ndo ombi langu.
Na pengine kuna vijana ambao wako na talents na wanakuangalia kwa sasa hivi, una lipi la kuambia kwamba wasikate tamaa licha kuwa kuna hivi na hivi? Lipi haswa ambalo unaweza wasilisha kwa vijana wenzako ambao wako na talents lakini hawajui wapitie wapi na wapi ili waweze kutoka katika music?
Okay, mimi kenye naweza sema kwanza, vijana wetu tujimudu, au sio? Maanake katika kila kitu kuna changamoto. Ujue kuna zamu yako ya kupata. Sasa si tunakosa kosa kila siku, basi useme da, mimi sikuzaliwa na bahati bwana, kila mtu anakosa na kila mtu hupata. Umenielewa? Ya kupata ni kwa foleni yako itafika. Ya, hilo ndo naweza kuambia. Sasa mimi kenye naweza omba, jitihada bila kukata tamaa ni jambo zito la kushughulikiwa. Na kuna vitu vitatu ambavyo mimi ningependa mtu awe navyo. Umenielewa? Kwanza, muogope Mungu. Au sio? Muogope Mungu, penda kila mmoja na heshimu kila mmoja, halafu kuwa na uchungu na kazi yako. Umenielewa? Basi utafaulu.
Jossyboy, wana Kilifi News wameweza kukutembelea hapa katika ofisi za Biancanero chini ya ofisi zenu za kilifiwood Film Industry. Una lipi la kuambia wana Kilifi News kwa sasa?
Okay, kenye naweza ambia na Kilifiwood bwana, nashukuru, au sio? Nashukuru ujio wenu. Nashukuru kwa kila anayenitazama, na mimi kenye naweza sema niombeeni tuweze kupromotiana katika kazi zetu za nyumbani, au sio?